Harakati za Bongo.
Inakuwaje mzee?
Shwari kama kawa.
Kama kaa. Watu wengi wanaweza kuona WCB kwa muda mrefu sana, yani ukiwa na Lil Nas wa WCB na ukiwa unashiriki kwenye vitu vingi vya WCB. Lakini ukachukua muda mrefu sana kuja kutoka. Nini ambacho kinakuzuia?
Kwanza naweza nikasema unajua kila management inakuwa na system yake. Kila sehemu ambayo unaenda kufanya kazi lazima kutakuwa na mfumo wao. WCB nitakiwa kwanza niandae nyimbo. Nilikuja na nyimbo lakini pia nikatakiwa niandae nyimbo zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kwanza nimalize albamu yangu. Kwa hiyo nikabidi nimalize album. Baada ya kumaliza album vitu vingine vifuate. Yeah.
Okay. Na juzi ndo umetambulishwa rasmi WCB. Pengine tu tuelezee kiufupi, kwa sababu tunajua ulikuwa unafanya kazi wapi. Kiufupi ilikuwaje mpaka ukakutana na Diamond na kuanza kufanya naye kazi mpaka akakutambulisha hiyo juzi?
Kwanza inabidi watu niwafahamishe kitu kimoja ambacho hawakijui. Mimi nilishaanza kuwa na ukaribu na Diamond tangu zamani. Ni mtu ambaye alitokea tu kunipenda na mimi nikanamheshimu kama brother na kumpenda pia. Ni mtu ambaye nilikuwa napata muda mwingi sana kukutana naye mara kwa mara kwa ajili ya kunishauri vitu vidogo vidogo. Pia ndio hivyo, ni mtu ambaye tulishazoeana zamani. Baada ya Yamoto Band kufanya kila mtu kuamua kufanya solo artist, yani kuvunjika. Maana ukisema kuvunjika umekosea. Kila mtu kuchukua maamuzi ya kufanya solo artist. Usema kuvunjika. Tumeamua wenyewe kila mtu.
Ikaunga tena. Alishavunjika zamani, hamjui hata itaunga.
Aiwe sijajua huko mbele, lakini kwa upande wangu mimi tayari nipo kwenye usimamizi mpya na ndo niko hapa kama unavyoona. Kuonana kwangu mimi na mpaka kufikia WCB ni Rayvanny alichangia kwa kiasi kikubwa. Rayvanny alikuwa anakuja sana nyumbani kule, bwana mbona wenzako wanatoa nyimbo utoe? Naambia mimi bwana nitatoa, kwanza subiri kwanza. Sema nilikuwa sina program, sijifikiri kwanza kutoa nyimbo. Nilikuwa nafikiria kwanza, nilikuwa nasubiri kwamba huenda siku moja wanangu watarudi tutafanya nyimbo tena kama kundi. Ila sikuwa na plan kwamba eti nifanye hichi na hichi. Yeye alikuwa anakuja mara kwa mara nini, mara ananichukua tunazunguka. Hadi kuna siku akanichukua akanipeleka Madale. Kuna nabii tunafika pale akanatoka, nikamwambia next time bwana, kuna siku tukaja. Kwani nilikuwa nashindwa kwanza kuja hapa. Leo akaniambia unashindwa kwenda, tuondoke pale. Mimi ndo na wewe twende. Ndio hadi siku mwenye bigi akanicheki akaniambia wewe mbona unaambiwa uje huko unazingua? Kuna basi poa anakuja. Akanichukua pale ndio tukaja hapo. Tukaongea fresh, tukaweka makubaliano mpaka leo unavyoniona hapa. Na mkubwa naye akaja akatia baraka zake, tukakubaliana fresh. Kikubwa kwamba ilikuwa si tatizo kwa WCB. Tatizo kwamba mkubwa akunjue nafsi yake mimi kwa WCB. Mkubwa naye akawa anataka, akamwambia hamna, huku kwangu kule kwangu. Sasa kwa nini nikatae? Kwa hiyo ikawa ni kitu rahisi.
Kujiunga na timu ya WCB binafsi unajionaje na unajisikiaje?
Nisitanganye. Kwanza najiona mtu mwenye bahati. Maana hilo la kwanza, nashukuru sana Mungu kwa sababu wenye vipaji tupo wengi. Wapo wengi kabisa wenye vipaji wanaoimba, wanaopiga magita sana. Na mimi sio mpigaji gita sana. Mimi najua tu baadhi ya chords na bado naendelea kujifunza. Lakini kuna watu wanaimba, kuna watu wana mavoko, kuna watu wana melody, lakini kuwepo ndani ya WCB ni wachache sana ambao wamepata bahati ya kuwepo. Na usisahau WCB mwenyewe kuna vinondo humo, kuna vijiwe, yani kila leo kuwepo humo ni kichwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kukutana na watu ambao wanakupa changamoto naye kufanya kazi nzuri.
Wakati uko hapa WCB na nilikuwa naona kuna wasanii wengine labda walikuwa wanatoa ngoma wakati wewe uko tayari hapa, lakini ulikuwa hujatambulishwa. Ilikuwa inakupa changamoto gani ukiona kwamba wenzako wanaenda alafu wewe bado unasubiria?
Changamoto zilikuwepo. Kadri nilivyokuwa naona nyimbo zinatoka, zilikuwa zinaniongezea kitu kichwani kwangu kwamba nipindukeje. Yaani nikisema nipindukeje inamaanisha kwamba natoka vipi, yani nitokeje hiyo? Nafanyeje yani ili wanikubali, watakubali kweli ngoma zangu zikitoka? Kwa ndio nilikuwa natafuta chochoro hiyo kwamba na mimi nichomoke, watakubali, watapokea mzigo. Ndio nilikuwa na, yani ndio hivyo, kila mtu alikuwa akitoa nyimbo na au nidondoke kama Mavoko. Kuna muda unaweza ukajikuta sijui niimbe hivi au niimbe kama Eneka. Hapana. Acha nipige shomizi. Au nipige nitafuta, yani nitafuta kiki fulani hivi. Au nipige kilio kilio. Una anipige mimi napenda ningekushikaga. Yaani unajikuta una mawazo mengi, lakini mwisho wa siku kwamba utatafuta naye kitu chako utakuwa wewe. Ndio mpaka kufanikiwa kuandika watakubali. Yeah.
Katika kundi lenu wewe ni mtu ambaye ulikuwa ndio unasubiriwa kusikika kwa sababu wenzako wote tayari wameshasikika na wengine wanafanya vizuri zaidi. Kwanza kufanya kwao vizuri, wewe inakupa unajisikiaje? Yaani ukimuona Slay, ukimuona Beka, Enoch, afu ulikuwa wewe bado ndio unasubiriwa. Kwanza ulikuwa unaionaje hiyo hali? Ulikuwa unaifeel vipi?
Awali kipindi ambacho Unajua awali kipindi ambacho sifikiri kwamba sina mood na miziki tena. Nilivyoona kila mtu kaamua kwenye kundi kufanya kazi yake, nikaona hizi na mambo ya miziki sitaki bana. Nilishazoea wanangu na nishazoea kukaa na wanangu. Nikaanza nataka kufanya miziki. Sometimes watu walikuwa wanakuja kutembea kule, bwana vipi? Sina wewe mwenyewe ulikuwa mmoja wapo ukija kule, ango vipi? Nakwambia ango wewe niache kwanza, mimi nina mambo mengi ya kufanya, nina majukumu ya kifamilia na pia naangalia vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nilikuwa niko hivyo, lakini nilikuwa naona anafanya vizuri, nilikuwa napenda kwa sababu imani yangu ilikuwa inanipa kwamba da wanangu akitoa nyimbo mbili tatu huenda wakatamani siku moja turudi kufanya kundi. Kwa hiyo nikawa nimesizi kwamba kundi litarudi. Lakini kadri siku zinavyoenda nikaona hapana, ngoma lishachochea kama hivi, hakuna mtu atakayekubali afunge break eti ageuze tena aanze nyuma. Bwana, ila nilikuwa na furahi serious, nilikuwa napenda naona Slay anavyopaa, unaona kabisa speed yake ya moto kabisa, unaona da see wanangu yani. Sababu na imani hata anapokaa Slay lazima ajivunie kuhusiana na ya moto. Ukizungumzia moto na mimi ni mmoja wapo. Beka namuona anachomoka, mwendo mchibu huyu. Rafiki atoa mpaka Beka anaenda kwenye show, namuona kabisa mwanangu anaenda kwenye show, naambia ah yes, Mungu akujalie bwana. Enoki naye ngoma zimetoka zimeenda, ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani nilikuwa nafurahia kuona wanangu wanasogea sana.
WCB ni kampuni ambayo inaonekana iko serious sana kwenye muziki na vitu vyake inafanya katika tuseme professional way ya muziki, au sio? Wakati watu wengi ambao mko, yani wasanii wenzako ambao mko nao kundi la Yamoto, wengi walikuwa wanasema kama kundi halijavunjika, iko siku mtarudi mtafanya tena kazi, si vitu kama hivi, mnabomba bomba. Sasa kwa taratibu za WCB ninavyozijua, unadhani kuna siku moja mtarudi tena kufanya kama kundi?
Labda collaboration. Sijui umeelewa nikisema collaboration. Labda ushirikiano bwana, mtu fulani kamshirikisha mtu fulani. Lakini kuhusiana na Yamoto Band kundi sidhani, sina uhakika na hilo, siwezi kulisemea hilo, lakini sina matumaini nao kama ipo siku itarudi Yamoto Band.
Kwa sababu ninavyokuuliza hivyo najua wewe tayari ushasaini mikataba na kuna strategies za mikataba. Unadhani kwa mikataba ambayo umesaini na makubaliano ambayo umesaini na WCB utarudi tena kufanya kazi na Yamoto Band?
Hapana, sitaki kuchuma dhambi za uongo yani. Kwamba kufanya kazi na Yamoto Band nitaongopa, ila kufanya kazi na wasanii wenzangu tuliowahi kuitengeneza Yamoto Band inawezekana. Naomba nieleweke hapo. Kufanya kazi kama Yamoto Band sidhani kama itatokea au itawezekana. Ila kufanya kazi na wasanii wenzangu ambao tuliowahi kuitengeneza Yamoto Band itawezekana.
Okay. Safi. Yamoto Band mmekaa kwa muda mrefu sana na mmefanya ushirikiano wa karibu zaidi ya miaka kama 5 au 6. Kuna ushirikiano wowote ambao mnapeana kwenye muziki tofauti na ile kupostiana tu kwenye mitandao ya kijamii?
Mara kwa mara napataga nafasi ya kukutana na Enoch. Mara kwa mara Beka mara nyingi tunachikiana kwenye simu, Aslay ni watu kuhusiana kwenye simu kutokana na harakati. Unajua tena mkishafikia hatua mnakaa mbali mbali, kama mimi nakaa Sinza, Enoch anakaa Tabata, Beka Tabata, Aslay anakaa Makongo, huku nasikia JKT. Kwa harakati zimekuwa nyingi, kila mtu anahangaika kutafuta njia gani anaweza katafutia ugali wake. Ila mara nyingi napata nafasi ya kukutana na Enoch, tunajadiliana tufanye hivi tufanye hivi. Nilichokuwa nacho namshauri, ni anachokiona kwangu namshauri, ananisikilizisha kazi yake na mimi namsikilizisha kazi zangu. Fanya hivi Mbosso, da Enoch fanya hivi. Yeah, ni mtu Enoch ni mara nyingi napata naye nafasi ya kukutana naye mara kwa mara. Ila wengi wao nakuwa nawasiliana nao mara kwa mara. Yeah.
Kundi ambacho kilifanya ilivunjike ni nyinyi kati yenu wasanii, au ni nyinyi na uongozi wenu, au ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka nyinyi mkaseparate?
Kuna muda katika maisha ya mwanadamu tunayoishi, unaweza ukawa unakihitaji kitu fulani ila ukashindwa kusema nakihitaji kitu fulani. Ila matendo yako ndio yatakuwa yanaonyesha kwamba wewe ulikuwa unataka yai, wewe ulikuwa unataka soda, wewe ulikuwa unataka maji ya baridi bwana. Ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo ilionekana kwa madhahiri shairi kwamba ndani ya kundi letu tulikuwa tunahitaji kila mtu kufanya solo artist. Ndio ilionekana hivyo. Ila sikuwa na uhakika kama wote ndio tulikuwa tuna nia hiyo. Ila ilionekana kwamba kila mtu anajisikia kufanya solo artist. Tukaruhusiwa fanyeni.
Harakati za Bongo.